Jaji Bahati Mwamuye ameamuru kuwa ombi la chama cha Rastafari la kutaka bangi ihalalishwe litasikizwa tarehe 30 mwezi Januari na tarehe 4 mwezi Februari. Agizo hilo ni kufuatia ombi la mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na mihadarati NACADA kutaka kuhusishwa kwenye kesi hiyo. Na kama Stanley Nyaringita anavyotuarifu, wanachama wa Rastafari wamesema kuwa wana imani mahakama itawapa nafasi ya kuabudu kwa uhuru, kwani bangi ni dawa ya kiroho kwao.
Wanachama wa chama cha Rastafari walijitokeza kwa wingi mahakamani leo Jumatano. Wimbo huu wa amani ukiwapa matumaini kuwa rufaa waliowasilisha mwaka 2021 hatimaye itasikizwa. Wanachama hawa walikuwa wamewasilisha rufaa hiyo wakitaka kuhalalishwa kwa bangi kwa misingi ya kidini.
Responses.
Hata hivyo, mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na mihadarati NACADA Jumatano iliwasilisha ombi la kutaka kuhusishwa kwenye kesi hii ili kuweka wazi ikiwa matumizi ya bangi yanaathiri afya. Huku akikubali ombi hilo la NACADA, Jaji Bahati Mwamuye ameamuru kuwa kesi hii itaahirishwa hadi tarehe 30 Januari na tarehe 4 Februari mwaka huu.
There will be no further adjournments. There will be no variations of this date. Whatever is the state, I will deliver a judgment in that regard on the 19th of March. Is that well understood?
Mawakili wa chama cha Rastafari hata hivyo wamenyoshea kidole cha lawama polisi wakidai kuwa wanawaghadhabisha wanachama wa Rastafari kwa kutaka kuwakamata kwa madai ya utumizi wa bangi.
The court has set very clear directives that if those cases persist, we will be presenting evidence before the Honorable Court by way of mentioning individual police officers.
And anybody trying to stigmatize anybody on the basis of religion, that is a person out to cause problem in this country, because we must learn to tolerate every aspect of different shades of opinion in terms of faith.
Chama hiki kinapinga sehemu ya tatu ya sheria kuhusu mihadarati ambayo imeharamisha matumizi ya bangi. Stanley Nyaringita, TV47.